Waarabu wanasema nina khibra. Watoto wa Kiislamu wanakuja katika mashule yetu hawajaswali alfajiri, hawajaswali isha. Unamuuliza mtoto anasema baba mwenyewe haswali, mama mwenyewe haswali. Waislamu wenzangu, mtakwenda kumwambia nini Mungu siku ya Kiyama? Lakini before Kiyama roho yako inatoka hujaswali, roho yako inatoka hujaswali, roho yako inatoka hujui kuoga hedhi mwanamke wewe wa Kiislamu, roho yako inatoka hujui kuoga nifasi mwanamke wewe wa Kiislamu, roho yako inatoka mwanamume na mwanamke hamjui kuoga janaba. Mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Kaburi mnakwenda kusema nini? Roho yako inatoka una janaba ya uzinifu, roho yako inatoka una janaba ya uzinifu, roho yako inatoka una janaba, una hedhi, una nifasi, una kucha ambazo zimejaa kama waya za umeme, zimepakawa rangi because unataka kuwa beautiful, unataka kuwa handsome. Huyu kijana, Allah Allah sala, Allah Allah sala. Rasulullah amekwenda kukabidhiwa swala mbinguni. Wewe mwanadamu, wewe Muislamu, wewe kwa uzembe wako wewe, kwa uzembe wako wewe unaiona dunia umefika, my friend, utaondoka, utaondoka. Allah Allah sala, Allah Allah sala. Ni maneno ninayozungumza yanatia huzuni, yanatia uchungu, lakini ninawaomba Muislamu, wallahi utakumbuka maneno yangu wakati roho yako inakutoka. Unakufa bila kusali. Mwanamke wewe roho inakutoka hujasali. Baba wewe roho inakutoka hujaswali. Sharobaro unakufa hujaswali. Shosti unakufa hujaswali, na roho inatoka. Laula an akhartani ila ajalin qarib, anamwambia huyu jamaa anayekufa, huyu dada anayekufa, huyu mama, huyu babu, huyu bibi anakufa, huyu star mfanyakazi mheshimiwa anakufa hajaswali, anamwambia malakul maut, laula an akhartani ila ajalin qarib, nicheleweshe kidogo tu kwa muda, angal fa asaddaq, nitatoa sadaqa, wa akun min as-salihin, nitakuwa katika watu wema. Wakati watu wamemzunguka pale hospitali, yupo ICU anavutia roho, hajawahi kusali, hajawahi kusali na anatamani, anaorodheshwa, anaonyeshwa mashehe waliokuwa wakihamasisha kusali wakati roho inatoka. Wallahi utaonyeshwa. Qur'ani inasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Katika Surat Ghafir Allah anasema ipo siku mtayakumbuka haya, ipo siku mtayakumbuka. Na ni siku gani? Wakati roho inatoka. Wewe unaishi jirani na msikiti huswali, unaishi jirani na msikiti huswali. Khamsa marrat yurfau al-adhan bijiwari baitika, five times, five times adhana inatoka, Allahu akbar, Allahu akbar. Tena muadhin anakwambia hayya ala salah, njoo kwenye kusali. We unapuuzia tu, uko bize na ofisi zako, upo bize na business zako, upo bize na bodaboda zako, upo bize na bajaji yako, upo bize na ustaa wako, upo bize na biashara zako, upo bize na ajira yako, upo bize na mitihani yako, upo bize na shule yako, upo bize na kazi zako. My friend, one day Muislamu wewe unaondoka mwanamume na sanda tatu, vijora vitatu vipo pale pale mtaa wa Mkunguni na Nyamwezi, pale panauzwa sanda, ndio unakwenda unavaa ustaa wako, ofisi yako, uheshimiwa wako, umaarufu wako, ushosti wako, ubebi wako. Unakwenda wapi wewe? Unakwenda kufanya nini kwa Mungu? Unakwenda kufanya nini kwa Mungu? Hujasali wewe, dada wewe hujasali, binti wewe hujasali. Ongeza zaidi ya hivyo, unatembea uchi, mapaja wazi, makalio yako wazi, shingo liko wazi, kucha zimekuwa ndefu, utadhani kama vijiko. Astaghfirullahi alazim.
Wanawake mnatembea na janaba, wanawake mnatembea na hedhi, wanawake mnatembea na nifasi, yani anatembea na janaba ya wanamume 10, wote wamemlamba. Hili dude nalo janamume linatembea na janaba mpaka linanuka kwenye mapaja. Shenzi wakubwa nyinyi, mnamwasi Mwenyezi Mungu, hamna adabu. Msipoambiwa na sisi muambiwe na nani? Sina maneno ya chips, sina maneno ya urojo. Allah Allah sala. Na wallahi mtayakumbuka maneno yangu kwamba haya ninayoyasema, nyie makameramen warushieni usiku. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini. Wewe unakufa hujasali, unakufa hujasali, unakufa hujasali. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, lam naku minal musallin.